Alhamdulillahi rabbil mashariqi wal magharib. Khalaqal insana min tinin lazib. Thumma ja'alahu nutfatan bayna as-sulbi wat-tara'ib. Khalaqa minhu zawjahu wa ja'ala minha al-abna'a wal-aqarib. Nahmaduhu hamdan kathiran kama amar. Ashhadu an la ilaha illa Allahul qawiyyul ghalib. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasulul malikil wahib. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha MwenyeziMungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, tukiwa tunatambua ya kwamba tupo katika kipindi cha msimu ambao ndani yake ni kipindi cha kuzilea nyoyo ili kuweza kufikia martaba, kuweza kufikia ngazi na daraja ya uchaji Mungu. Lakini hii haifikiwi ila kwa yule mwenye kufunga kisawasawa na kufuata yale maagizo ya Mwenyezi Mungu, pamoja na kufunga akaufunga mdomo wake, lakini si pekee mdomo, akayafunga masikio kujiepusha kuyasikiliza mambo ambayo Mwenyezi Mungu anamchukiza kusikizwa, lakini akayafunga pia macho yake kuyatazama yale ambayo ni haramu kwake kuyatazama. Ikiwa mtu atafunga kwa misingi sahihi kabisa, mtu kama huyo atavuna uchamungu kama Mwenyezi Mungu ambavyo kaagiza kwamba ndani ya Ramadhan, ndani kupitia saumu ya Ramadhan, basi ndani yake ili mpate kuwa wachamungu. Ndugu Waislamu, ndani ya mwezi kama huu, mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndiyo mwezi ambao Mwenyezi Mungu anatuthibitishia ya kwamba shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Mwezi wa Ramadhani imeteremshwa katika mwezi huo Qur'an, ili Qur'an hiyo ipate kuwa uongofu, ipate kuwa mwongozo kwa watu, lakini vile vile na ubainifu wa haki na batil, ubainifu katika huo uongofu, lakini vile vile kupambanua, ni kipambanuzi Qur'ani hiyo cha haki na batil. Ndugu Waislamu, ikiwa huu ni mwezi ambao Qur'ani imeshushwa, ndio mwezi ambao mtu akatakiwa pia kutumia nafasi yake kuipa heshima yake Qur'an kwa kuisoma sana, lakini tu si kuisoma tu, pia kuisikiliza sana, ili aweze kuipa haki yake Qur'an na yeye aweze kutazamwa kwa jicho la rahma kwa vile ambavyo anamtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kitabu hichi kitukufu ambacho kilishushwa kwa mtume mtukufu, na ndio muujiza wake mkubwa katika miujiza yake mitukufu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, katika subra ambayo tunapitia ndani ya Ramadhan, tunamtarajia mwenye kufunga ikiwa Ramadhani itamalizika na yeye akafunga inavyotakiwa, tunamtarajia ya kwamba awe ni mja aliyezoea utiifu. Tunamtarajia awe ni mja ambaye ni mtekelezaji mzuri wa faradhi na sunna. Tunamtarajia awe ni mja ambaye amezoea kuishika Qur'ani mara kwa mara, na ukawa ni mwendelezo wake kuisoma Qur'ani kila wakati na kila hali, ili aweze kupata baraka na kheri za Qur'an, na iwe ni sababu ya yeye kuongoka kwa sababu ya Qur'an. Tunamtarajia mja huyo pia Awe ni mtu ambaye ametengenezwa na moyo wake umekuwa na hofu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anayeogopa yale mabaya, madhambi kuyakusanya, muda wote anajitoharisha na kujitakasa, kwa kuwa amezoea ndani ya Ramadhan kuleta istighfar na tauba mara kwa mara. Mja huyu tunamtarajia chuo hichi kimfunze hayo, baada ya kumaliza Ramadhani tayari awe katika hali nyingine tofauti alivyokuwa kabla ya Ramadhani. Ndugu Waislamu, Qur'an kitabu ambacho lau mtu ashikamana nacho na mwongozo wake anaufuata, basi hapati shida katika maisha, kwani hakijawacha kitu, na ni kitabu ambacho kinaongoza katika njia ambayo iliyo sawasawa. Ndugu Waislamu, ni ipi nafasi ya Qur'an na wale ambao watakuwa ni wenye kushikamana na Qur'an? An Abi Hurairah radhiyallahu anhu sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, imesimuliwa kutoka kwa Abi Hurairah radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, amesema nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu akisema, man kana yarju liqaa Allah, yoyote yule ambaye anatarajia kukutana na Mola wake, anayo matumaini hayo, falyukrimu ahla Allah, basi na awatukuze, awaheshimu, awape nafasi zao wale watu jamaa wa Mwenyezi Mungu. Qila, pakasemwa, masahaba wakauliza, ya Rasulullah, hal lillahi azza wa jalla ahlun, je, Mwenyezi Mungu ana jamaa? Mwenyezi Mungu mtukufu ana jamaa? Tunasema Mwenyezi Mungu lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, lakini ni wapi jamaa zake basi? Qala naam, Mtume sallam akasema ndiyo, Mwenyezi Mungu ana jamaa. Qila man hum ya Rasulullah, masahaba wanataka kujua ni akina nani hao jamaa wa Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Qila ahlullahi fi dunya alladhina yaqrauna alquran, wa jamaa, watu wa Mwenyezi Mungu katika dunia ni wale watu ambao wanaisoma Qur'an. Ala man akramahum fakad akramahu Allahu wa a'tahu aljanna, atakayewatukuza akawaheshimu watu hao wa Qur'an ambao ndio watu jamaa wa Mwenyezi Mungu, basi hakika Mwenyezi Mungu naye atamtukuza na atampa pepo mtu kama huyo. Wa man ahanahum faqad ahanahu Allah, na yoyote ambaye atawapuuza akawadharau watu hao, watu wa Mwenyezi Mungu, ahlul Qur'an, basi huyo na Mwenyezi Mungu pia atampuuza, wa adkhalahu an-nar, na Mwenyezi Mungu atamuingiza motoni mtu kama huyo. Hawa watu ambao wanaonekana dhaifu, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine amesema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye hujifunza Qur'an na akawafundisha wengine. Mbele za watu aweza kuonekana mtu dhaifu, mtu dhalili, hana kitu, lakini kwa Mwenyezi Mungu ambako ndiko kwenye utukufu uliotimia, ndiko kwenye daraja kamili kabisa, huko Mwenyezi Mungu anamtambua kwa namna nyingine wasiyomtambua watu wengine ambao si waelewa katika hayo. Watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia ya Aba Huraira, ewe Aba Huraira, ma inda Allahi ahadun akramu min hamili alquran, hakuna yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu ambaye ni mtukufu zaidi kuliko yule mwenye kuibeba Qur'an. Wakafasiri wanawachuoni wakasema kuibeba kwa maana kuwa ni wenye kuisoma, wenye kuihifadhi, wakawa pia ni watu wa kuifanyia kazi Qur'ani kwa matendo. Hao Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna yoyote atakuwa mtukufu zaidi ya watu kama hao, hamilul Qur'an. Tena akasema inda Allahi akramu min kulli ahadin illa al-anbiyai, mbele ya Mwenyezi Mungu watu hao ni watukufu mno, watukufu zaidi isipokuwa tu si watukufu zaidi ya mitume. Watukufu wa Islam, wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas ibn Malik radhi za Mwenyezi Mungu juu yake, qala, amesema dhata yaumin, siku moja alisema, ala Ani nabii sallam, kutoka Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Mtume anasemaje? Ala uallimukum bi afdala ummati yawm alqiyama, hivi niwafahamisheni mtu ambaye ni bora zaidi siku ya Kiyama katika umma wangu. Qalu bala, wakasema masahaba, tufahamishe ewe Rasulullah. Qal alladhina yaqrauna alquran, ni wale watu ambao wanaisoma sana, wanaendelea mara kwa mara wanaisoma Qur'an. Idha kana yawm alqiyamati yaqulu azza wa jalla ya Jibrail nadi fil mahshar ala man kana yaqra'u alquran falyaqum fayunadi thaniyan wa thalatha. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu atamwambia Jibril siku ya Kiyama, waambie, waite wale ambao walikuwa ni wenye kudumu kudumisha kuisoma Qur'ani mara kwa mara na kuifanyia kazi, wasimame. Jibril atanadi mara ya kwanza na mara ya pili, na wale watu wa Qur'ani watasimama. Fayaqumuna sufufa, watasimama safu kwa safu, wamepanga safu zao, baina yadai Rahman, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mwingi wa rehma. La yatakallamu ahadun minhum hatta yaquma nabiyullahi Daud alayhi salatu wassalam. Hakuna atakayesema lolote miongoni mwao mpaka pale atasimama Nabiyullahi Daud alayhi salam. Hapo na wao wataruhusiwa. Fayaqulu Allahu iqra'u, Mwenyezi Mungu atawaambia wale watu wa Qur'an, someni Qur'ani. Na kila ambapo watakuwa wanasoma watakuwa wananyanyuliwa daraja. Tena wataambiwa wasome, warfa'u aswatakum, na mzinyanyue sauti zenu. Watasoma kwa sauti, tena kwa sauti nzuri. Enyi watu wangu, wanaambiwa wale watu wa Qur'an, enyi watu wangu, wale mnaowajua kwamba waliwafanyia wema, waliwafanyia ihsan, wakachangia lolote katika kuyaendesha majambo haya, wakachangia kukusomesheni, wakakupeni moyo, hawakukuangusheni, mnaowajua mnawazingatia hivyo, basi hao chagueni wale ambao tayari wameshaandikiwa kwenda motoni, muwachukue waingie pamoja na nyinyi katika pepo. Hii inaonyesha fadhila na utukufu wa Qur'ani, ya kwamba hata wale watu ambao watayasukuma mambo haya watawawezesha watu wanaosimamia Qur'an na watawawezesha watoto wanaosoma Qur'an, wakawasimamia, wasiwaangushe, sio wanawatorosha madrasa watoto kwa sababu ya mambo mengine, bila ya kujali kwamba huyu atakiwa awe ni hamilul Qur'an, atakuwa msaada duniani kwa umma, atakuwa msaada pia akhera, na huenda akawa ndio shafaa, uombezi wako kwa sababu yake yeye, kwa kuwa ulimsimamia kisawasawa. Watukufu wa Islam, hata wale ambao watakuwa wanayafadhili mambo kama haya, yanafanyika masala, vijana wanashindanishwa Qur'an, halafu wakatoa fedha zao ili watu wapate hamasa na wao wazidi kuyapenda mambo kama yale, ukawa ni sababu na wewe katika hayo, na wewe huenda ukawa hujatoka katika kundi la watu kama hawa, kwa sababu ulichangia katika kuyaendesha masala ya Mwenyezi Mungu, masala ambayo yanawatambulisha watu kuwa ni katika jamaa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu angalia mkoba ambao ndani yake mmetiwa mashafu. Mkoba ule sharafu yake, hata yule ambaye mwanamke yupo katika dharura hatakiwi kuugusa. Mkoba unapata sharafu kwa sababu ndani yake muna nini? Muna Qur'an. Je, mtu ambaye ndani ya moyo wake kahifadhi Qur'an? Je, mtu ambaye anaisoma Qur'ani anawavuta watu wengine na kuwashawishi wakaipenda Qur'ani kwa sababu ya kusomeka vizuri? Tumo Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wanaopenda Qur'an, watu ambao ikisomwa Qur'ani hawana safari nyingine na habari nyingine zaidi ya kuisikiliza na kuipenda na kuisogeza mbele na kuwashajihisha vijana na watu wengine waweze kuipenda na kuikalia kitako. Watu ambao wanaifanyia kazi Qur'ani kwa vitendo na kuisoma muda mwingi hadi daraja zao na sharafu zao zikapanda kwa Mwenyezi Mungu. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي دائم لا يموت أبدا، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا وزير له ولا معين له ولا شبيه له ولا ند له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته، kama tulivyotangulia katika hutuba iliyotangulia, na kuhusieni kwa mara nyingine kama ambavyo naihusia nafsi yangu kumcha MwenyeziMungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha shabab, enyi vijana, enyi waumini watukufu Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuonesha uzito wa kitabu chake na muujiza huu alioshushiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema lau tungaliiteremsha Qur'an juu ya jabali, basi bila shaka mngeliliona jabali ni lenye hofu, ni lenye kupasuka pasuka vipande vipande kutokana na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Na huo ni mfano tunaupiga kwa watu ili wapate kutafakari. Ukiutazama mfano kama huu Mwenyezi Mungu anaozungumza, ulitazame na jabali na uzito wake na ugumu wake, na utazame Qur'ani walioshushiwa ni viumbe gani, ugumu wao unaulinganisha vipi ugumu wao na majabali. Lakini Mwenyezi Mungu anasema majabali kama majabali, lau kitabu hichi ingeshushwa kwao na yakakabidhiwa majabali yale Qur'ani, basi yangelipasuka pasuka na asingelihimili uzito wa maneno haya Mwenyezi Mungu, ambayo baadhi ya watu kwa sababu Mwenyezi Mungu ameizungumza mwisho wa aya akisema la'allahum yatafakkarun, ili wapate kutafakari. Kwa kuwa kuna watu hawatafakari na hawazingatii maneno ya Mwenyezi Mungu, basi kila jambo wanalichukulia kwa wepesi kwa akili zao bila ya kumtazama aliyezungumza na muumbaji wetu ambaye anathibitisha uzito wa Qur'an. Watukufu wa Islamu, kwa kuwa Qur'an ina nafasi kubwa sana katika vifua vyetu, katika jamii zetu, basi sisi tulipaswa jambo la mwanzo kabla ya yote kulisimamia na kuliendesha na kuwaengaenga vijana ili walipate, ilikuwa iwe ni Qur'an. Na moyo wa mtoto yoyote ambaye atakuwa kahifadhi Qur'an, mtoto kama huyo hakuna somo lolote liwe gumu litakavyokuwa, hakuna lugha yoyote iwe ngumu itakavyokuwa, lau aishughulikie ikampa tabu. Kwa sababu gani? Ndani ya kifua chake kuna maneno ambayo lau yateremshwa juu ya jabali, jabali lingepasuka. Itakuwa physics na chemistry na hisabati. Watukufu wa Islam, tunatakiwa turudi nyuma, tuitazame thamani ya Qur'an, tuangalie nafasi ya jamii yetu na mtu mmoja mmoja ameipa nafasi gani Qur'an. Pengine yawezekana ndani ya mwezi wa Ramadhani watu wanajitahidi wanasoma Qur'an, lakini wengine ikimaliza Ramadhani au karibia mwisho tayari hawana habari na Qur'ani. Labda kama kabahatika ni yule ambaye anaingia kuswali atasoma sura zile za kuswalia, basi hana habari na mashafu, hana habari na Qur'an. Haya ndiyo maisha yetu, haya ndiyo mambo ya kuyasogeza, haya ndiyo mambo ya kuyashughulikia na kuyaimarisha. Badala yake tunawaona watoto wanaokwenda mbele sana kusoma Qur'an wakajitokeza kuihifadhi Wakajitokeza kuipenda, pengine ndani ya nyumba yake mtu, mtoto kama yule ndiye anayedharauliwa, akaonekana yule ambaye yuko mbele sana kuyasoma masomo ya skuli. Wala hatukatai wala hatusemi kwamba wasisome masomo ya skuli, lakini jambo la kwanza kabla ya yote, kwa wewe Muislamu ulipaswa Qur'ani iwekwe mbele ili mengine afuatie kiurahisi. Lakini unakuta mtoto anavunjwa moyo ndani ya nyumba, unasoma Qur'ani tu, wewe itakupa ajira gani Qur'ani? Anaambiwa mtoto na mtu anayesema ni Muislamu, ati anamvunja moyo, utapata ajira gani kusoma Qur'an? Ajira ipi? Kazi ipi? Kama sharafu ambayo Mwenyezi Mungu ameizungumza kwa watu wa Qur'an, ajira itakuja, lakini itakuja na nafasi ya juu kabisa, kwa sababu mtu huyu katangulia, kamtanguliza Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu anamtanguliza. Na yule ambaye kampuuza Mwenyezi Mungu ndio unamtarajia aende akafanye kazi, yule ndio anakuja kuwa dhalimu mkubwa, ndiye anakuja kuwa mtu hana habari na lolote, kwa sababu moyo wake haukujengeka na athari ya Qur'an. Tuwasomeshe vijana wetu Qur'an na tuwape nguvu watu wa Qur'an. Na mwezi kama huu mashindano ya Qur'ani ni mengi kushajiisha, lakini inasikitisha misikitini mwetu panafanyika mashindano ya Qur'ani, watu wana khiari wakakae barazani wazungumze. Allah anasema vipi ikisomwa Qur'an? Ansitu la'allakum turhamun, nyamazeni musikilize ili mpate kurehemewa. Mtu hajui utukufu wa rehma, hajui nafasi yake anayowekwa kwa kuwa kakaa katika kikao cha dhikrullah. Mwenyezi Mungu anamtambua vipi mtu kama huyo? Tuwe ni watu wa kusogea katika kheri kama hizo, ili Mwenyezi Mungu nasi aweze kutusogeza katika daraja ya juu na daraja ya pepo ya Firdaus pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasallu ala rasulillahi haythu qala maulana inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. وارض اللهم عن من استحق من بعده للخلافة بالتحقيق، أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن أمير سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعن أمير سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب سيدنا علي بن أبي طالب، وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وعلى صراط نورا، وفي الجنة رفيقا، ومن النار سترا وحجابا. اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.